Mama Olotu, kwanza nakupongeza, umetimiza ndoto. Unajisikiaje kwa mfano? Hebu tueleze, unajisikiaje?
Kwa hakika najisikia furaha. Nimetoka na machozi kwa sababu mume wangu alivyokuwa naumwa ndio nilihamasika wakati yuko kitandani hajiwezi kuandika kitabu hiki.
Ehe.
Lakini nilipitia maisha ya shida akiwa yeye yuko Air Tanzania, maisha yakawa ya shida, sina kazi. Nikaenda nikatafuta kazi ya kufanya, sikupata. Nikatoka nikaenda chuo cha Chang'ombe ili nijifunze ualimu, angalau nianzishe chekechea. Nilipofika pale wakanishangaa. Nikatoka wakaniambia, mama huwezi.
Ulikuwa una umri gani that time?
Wakati huo nilikuwa na miaka 44.
Unatafuta shule. Miaka 44 ndio akili inakujia sasa ya shule.
Wakanishangaa.
Ehe, twende.
Nikatoka nikaenda chuo cha CBE.
Mama Mari, unacheka nini jamani? Ha? Ehe.
Nilivyoenda chuo cha
Ukaenda baada ya kutoka pale ukaenda CBE.
nikaenda bado pale pale nikatoka kule kule Kurasini nikapanda basi nikaenda CBE.
Bado una upako wa kusoma. Ehe. Ukaunganisha chuo kingine.
Yes.
Cha kwanza kimekukataa.
Nikaenda CBE pale.
Ukishaona jamani unatafuta kusoma alafu pia chuo chenyewe. Ehe.
Wakaniambia mama,
Ehe.
umri huu.
Mm. Ehe.
Basi nikatoka nikakaa pale getini nikaangalia, nikakumbuka
CBE tena huko. Ehe.
akaja dada mmoja ambaye mamake namfahamu, kumbe anafanya kazi kule ndani, mimi simjui. Akaniambia, unafanya nini hapa dada? Nikamwambia nimekuja kutafuta chuo lakini wamenikatalia. Akanishika mkono akaniambia twende.
Ehe.
Tulipofika pale akapiga baraza la mitihani, vyeti vyangu mara moja wiki moja vimeingia pale, nikawa enrolled pale.
Ehe. Kwa level gani ulikuwa unatafuta?
Nilikuwa nasoma, nilitaka nisome diploma.
Ehe.
Akaniambia hapana, marks zako za kidato cha 6 ni nzuri, unaweza kufanya advanced diploma.
Mhm. Wow, makofi mengi kwa ajili yake. Ehe.
Nikafanya hiyo advanced diploma.
Ehe.
Sitakaa nisahau kwa sababu namkumbuka mzee, Mungu amweke mahali pema peponi.
Apumzike kwa amani.
Mzee Nelson Mandela ambaye ameacha historia kubwa.
Ehe.
Katika one of his interview alisema katika kitu ambacho alikuwa hapendi kwenye maisha yake ni mtihani.
Ehe.
Sasa mimi ikifika wakati wa mtihani,
Hapo sasa. Hey. Ehe.
lakini ashukuriwe Mungu, mtoto wangu wa kwanza kama alivyokuwa baba yake, anajua hesabu kupita maelezo.
Ehe.
Somo la kwanza la hesabu, testi ya kwanza nilipata 8 ya 100.
8 ya 100.
Ya, sitakaa nisahau.
Pigieni makofi, pigieni makofi mengi. 8 ya 100. Piga makofi ya 8 ya 100. Yaani hiyo ndio raha. Yeah. Ehe. Huo ndio ushuhuda sasa ukweli angekwambia 80 sasa amekudanganya. 8 ya 100. Alafu kesho yake ukaendelea na shule.
Wanafunzi wakaniangalia,
Mama shikamoo wote darasa zima.
wakaanza kunicheka, yule bibi amekuja na mvi, kumbe hajui kitu chochote. Lakini sasa tulivyoingia kwenye somo la Kiingereza nikawapiga chini wote.
Wote. Alafu Kiingereza cha mkoloni hicho hapo. Form 6 ulimalizia shule gani mamangu?
Nilisoma Makumira High School kule Arusha.
Makumira High School, shule ya mkoloni hiyo. Kiingereza cha Kijerumani kinachanganyika. Ehe.
Basi tukaendelea hivyo, nikasema, nikamfuata mtoto wangu wakati huo alikuwa mzizima, akaniambia mama, hesabu ni sawa na kifo.
Ehe.
Hukwepi kifo na hesabu hutaikwepa.
Ukwepi kifo. Ah, hebu rudia mama. Hebu ngoja.
Hukwepi kifo.
Kuna ngoma zinaogopa hesabu. Na wengine mnabadilisha kila siku kombi.
Hukwepi kifo.
Hebu rudia. Hesabu ukwepi.
Ni sawa na kifo. Hukikwepi kabisa kifo. Lazima utakufa na hesabu lazima utajua.
Of course hata namba yako ya simu ni hesabu. Kwa hiyo huwezi kukwepa hesabu. Ehe.
Akaanza kunifundisha, nikawa nalala saa 8, yeye anasoma ananifundisha.
Ehe.
Saa nyingine
Unafundishwa na mtoto wako. Ulikuwa unajisikiaje mama mtoto wako anafundisha hesabu?
nilikuwa nasikia vizuri.
Ehe.
Sasa nikafika darasani nikapata zote.
Mwalimu akasema hebu njoo hapa mbele utueleze umepataje. Nikafika zingine sikumbuki tena, maanake nimechoka, nimelala na umri umeshaenda siku. Akaniambia mama, tena alikuwa mwalimu Kaijanante, akaniambia wewe una mtoto anayekufundisha. Darasa zima likanishangilia. Akaniambia kweli mama, umeshapata watoto wanaweza kufundisha, mtoto wako anajua hesabu. Wanafunzi wakanikazania, wakanikazania, nikajua hesabu. Nikafanya, nikapata GPA ya 2.9.
Makofi mengi. GPA ya 2.9 kwenye hiyo advanced diploma.
Hapo ni baada ya kumaliza form 6 miaka 20 iliyopita.
Miaka 20 baada ya kumaliza form 6. Mambo yamebadilika kwa kiwango kikubwa. Na hapo una watoto wangapi?
Nina watoto wawili.
Una watoto wawili.
Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, nataka nisome, akaniambia mama, hapana, GPA yako haikuruhusu, soma postgraduate. Wakati huo mtoto wangu wa kwanza yuko university first year. Akawa akiniona anajificha.
Wote mko chuo kimoja. Hii raha jamani. Mpigieni Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Akikuona anasepa.
Hey, ananikimbia. Sasa wanafunzi wenzi wakamuuliza, mmoja ambaye alisoma naye Chang'ombe akamwambia mamako, akasema ni mamako. Mmoja akamfuata akamwambia mamako anasoma, wa kwangu anapika vitumbua, umshukuru Mungu mamako anasoma.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Ndio akawa sasa na moyo anakuja kunifuata darasani, nifuata darasani, nikasoma naye nikamaliza, nikafanya vizuri, nikapata GPA ya 3.3.
3 point, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Hayo makofi hayatoshi jamani, mpigie tena Bwana makofi mengi, haleluya.
Nikatoka pale nikasema sasa nifanyeje? Nikakutana na dada mmoja kanambia, hebu nenda BTC kama una kiu bado ya kusoma. Inaitwa ni Belgium Training Center. Nikaenda pale. Alivyoniona Mnyarwanda ameajiriwa pale, akaniambia mama, hizo mvi ondoka tu uende nyumbani.
Mtaharibia sifa ya chuo.
Hizo mvi ondoka. Nilivyokuwa natoka nikakutana na dada mmoja mzungu, akaniambia unafanya nini hapa na unaweza nini? Nikamwelezea. Akaniambia rudi ndani. Akamwambia andika cheki ya milioni 8.
Cheki ya milioni 8.
Yaani ya kusoma kozi nzima Yes.
ya masters.
Nikaenda nikaipeleka pale chuoni. Kijana mmoja akaniangalia akaniambia, mama, umetoa nini kwa Mungu? Maanake wale hawasomeshi umri wako. Nikamwambia Mungu wangu ni mkuu sana.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Nikamwambia ni kibali cha Mungu. Mungu kanipa kibali. Nikasoma, nikamaliza na GPA ya 3.5.
3.5. Hayo makofi ni ya masters sasa jamani, mkae mkijua. Ni ya degree ya pili. Hebu inua mikono yako zaidi, pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Uka graduate kwenye hiyo masters degree.
Siku ile furaha iliyonipata wala sikurudi kugraduate tena. Sikuhangaika tena. Kwa sababu nilishavaa joho sibi, nikasema joho la nini tena? Elimu niliyopata
Leo umevaa la nyeupe linatosha.
Nikasema hebu ngoja niingie mtaani. Ndio nikaanza kwenda makanisani. Nimeshafundisha sana Sabato, hata nikipita makanisa yao wananijua mpaka Roma kule Kurasini. Sasa wazungu wanakuambia charity inaanzia nyumbani. Nikasema hapana, kanisa langu la Kilutheri, hebu ngoja nirudi kule nikawatafute niwaeleze kwamba yanawezekana. Hebu tukae nao tufanye kitu, kwamba niandike kitabu niwatibue kwamba mambo haya yanawezekana. Kama ameweza Dr. Hans Macha, hata wewe unaweza. Yeye na nini na wewe una nini, hata wewe unaweza.
Amen. Oh yes. Amen.
Nikaandika kitabu kile nikakimaliza. Ninamshukuru sana Mungu, ninamshukuru sana Mungu, na zaidi jumuiya Mikocheni, sitakaa niwasahau kamwe.
Makofi mengi kwa ajili yake. Na Mama Olotu ameenda university baada ya kumaliza masomo ya form 6 miaka 20 ilipita, na akajoin akiwa na miaka 44, na amemaliza kwa masters program, na Mungu amemsaidia pia, ameweza kuandika vitabu hivi viwili. Ni kitabu kimoja lakini sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hiki ni cha sehemu ya kwanza Ambacho ni kikubwa sana, na hiki kingine cha sehemu ya pili juu ya ujasiriamali na Ukristo. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ambayo Mungu amekupa na neema ile ambayo imetokea kwenye maisha ya kwako. Mungu akakupa umri kama huo.
Amen.
Lakini pia ninakupongeza kwenye mahubiri yako mafupi, pia ulituambia unajitoa kama sadaka kuwa economic advisor, kuweza kuwa counselor, kucounsel hizo economic counseling, financial counseling kwa wale watu ambao watahitaji kupata ushauri, na umesema siku ya Alhamisi utakuwa unaitenga.
Yes.
Mimi ninapokea kwa moyo wa shukrani. Nisikie makofi mengi kabisa. Na kwa umri wote, wale wazee wenzake, wastaafu wenzake wanaweza kuja, wale vijana wanaweza kufika. Na mimi acha nikuambie juu ya counseling. Kila mtu anahitaji ushauri, even God himself, hata Mungu mwenyewe, nilishasema tena, aliwahi kushauriwa na Musa. Kwa hiyo ninakuomba usifikiri kwamba una akili kubwa sana na ukadharau ushauri. Mungu angeweza kuwa ni mwenye akili kuliko vitu vingine, na ndivyo ilivyo, lakini alimsikiliza Musa. Kwa hiyo tafadhali, mimi ninapokea kwa moyo wa shukrani sana hiyo sadaka yako Mama Olotu. Tunakuombea maisha marefu, Mungu akupe neema, na wale ambao watapenda kupata namba zako za simu tutaziweka, lakini pia tutakuomba uruhusu pia kuwa counselor online. Yeah, uweze kuwa counsel wale ambao wako Ulaya.
Sawa, sawa.
Hapa unatumika, unahubiri, ushuhuda wako ni zaidi ya mataifa 152 duniani kote.
Sawa.
Kwa hiyo dunia inakusikia, na sisi hatuwezi kuibagua wale wengine wa online.
Sawa. Sawa.
Tapenda pia uweze kuwafanya counseling. Kuna watu wamevurugwa Marekani, watu wamevurugwa, sijui Ulaya, China, dunia nzima watu wamevurugwa, wanajiuliza wafanye nini. Wengine wana potential, wengine wana mitaji. Lakini wewe ulivyoanza kwenda, hiyo tu mwanzo wako wa kwenda chuo, unakataliwa, una watoto, unafundishwa hesabu na mtoto wako, na uka catch up mpaka ukafika kwenye level ya master's degree. Mimi nasema huyu ni mtu mwenye neema na mwenye uwezo miongoni mwa watu wenye uwezo.
Kuna kitu nimesahau.
Kana kitu amesahau, ameninongoneza yani hivyo. Karibu.
Wakati nasoma CBE, walinichagua kuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi.
Makamu wa rais.
Yeah. Walimu wakaniambia, mama, hebu rudi, una potential ya kuwa kiongozi mzuri, hebu rudi kule Moshi ukagombee ubunge. Nikaenda nikagombea na madaktari akiwepo Dr. Chami. Sasa nikakutana na mama mmoja akaniambia, mama, ninavyokuona nitakupa kura. Nilipata kura moja.
Kwenye kura za wajumbe.
Nilivyoingia kura za ubunge, yes.
Mama, kwenye kura za wajumbe. Za
Zile kura za mwanzoni zile za maoni wajumbe, yes.
wajumbe.
Sasa wajumbe, sasa nilivyorudi sasa ni wajumbe.
Wajumbe. Mama nakuambia kama si wajumbe, we mbunge saa hizi.
Nilivyofika pale CBE, kuna mtu akawaambia Mama Olotu, waliona kwenye magazeti. Walivyofika pale CBE, wakaja pale getini wakanibeba wanafunzi. Nikasema, au nimekosea nini? Pengine nimepata lakini sikujua. Wakaniambia, mama, tunataka watu wenye moyo wa kuthubutu kama wewe.
Oh yes.
Hukuangalia PhD ya Chami, uliangalia advanced diploma yako ukaenda kupambana nayo. Na wakati yes, na sijaipata.
Wakati ulikuwa na advanced diploma. Hujaipata bado.
Sijaipata. Sijaipata.
Lakini ukaamua kwenda front.
Yes. Yes. Yes.
Makofi mengi kwa ajili ya huyu mama.
Yes. Yes. Wakanibeba wakanipeleka mpaka mkuu wa chuo akaja akachungulia nini nini kimetokea. Wananiambia, mama we ni jabali, umeenda kugombea na Cyril Chami, wakuangalia PhD yake, hukuangalia. Wakati huo rais ni marehemu Benjamin William Mkapa, Mungu amrehemu.
Okay, okay.
Yes. Lakini ile ilinitia moyo, nikafurahi sana. Nikafurahi sana.
Amen.
Yeah.
Makofi mengi kwa ajili ya Mama Olo. Kwanza wangapi wana enjoy leo? Eti jamani. Wangapi wana isi ucheke tu ongeze siku za kuishi. Mungu awabariki sana. Mama Olotu, leo umefanyika baraka kubwa sana katika ushirika wetu wa Kijitonyama na umewatia watu moyo wengi.
Amen. Amen.
Sasa kuna ambao pia mnajisikia ndani kwenda kwenye siasa, vijana, watu wazima wa umri wa fulani, kwa elimu fulani fulani mlizonazo. Hii pia amewatia moyo, msirudi nyuma, tunahitaji muende.
Vijana msiogope, Gombeeni hata wenyekiti wa mtaa, nendeni, msiogope, msiogope, msiogope.
Ni muhimu kuwa viongozi, ni muhimu sana kwa namna ambavyo Mungu anakupa nafasi ya kutumika. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nisikie makofi mengi kabisa. Haleluya. Asante sana Mama Olotu, na kushukuru sana kwa ajili ya mahojiano.
Nashukuru sana baba, nashukuru sana baba, nashukuru.
Kazi yako ni njema. Pigieni sasa makofi mpaka anapoenda kuketi. Mbunge ambaye kura hazikutosha.
Nitaenda tena na nitapata.
Utaenda tena, mimi nakwambia ni wa
Kuna kijana amenihamasisha, anasema mwaka huu lazima mniite bosi, na mimi mwaka huu lazima mniite bosi.
Nisikie makofi mpaka aketi mheshimiwa mbunge. Makofi yanayoeleweka. Hebu pigeni yale ya bunge basi jamani. Wa. Bwana asifiwe. Mheshimiwa mbunge, naomba uketi. Yeah. Ni kura tu hazikuenea, lakini huyu ni mbunge. Na kama sio wajumbe, angekuwa mbunge siku nyingi.